Naam, katika zile pitapita za kwangu hii leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianze na eneo la Seme kule Kisumu. Seme kule Kisumu City, ambapo inasemekana kwamba kuna mmoja hapa ambaye ni jamaa mmoja mkazi wa eneo hili alishangaza wengi alipodai kwamba yuko tayari kupeana mke wake kama malipo ya deni. Hey, ai, siku hizi wanadamu wamekuwa ni kama ni biashara, eh? Yaani jamaa hana aibu. Na kulingana basi na habari ni kwamba jamaa huyo alilalamika kwamba alikuwa amechoshwa na tabia ya ndugu yake kumdai deni kila siku. Kwa hivyo juu ndugu yake anakudai pesa yake kila siku, je, ukimpatia mke wako utakuwa umesolve? Is she for sale? Alikwambia kwamba anataka kuuzwa? Ama ni kama Yusufu, sijui. Haya ndio hayo basi. Kwa hivyo basi anasema kwamba mimi niko tayari, ndugu yangu akikubali tu nampatia mke wangu ili deni ikuwe imekanjana, ikuwe imeisha. Haya, ilifanyika Seme. Sawa, semi kitu ama kona wake kadhaa. Hata kama uko na kadhaa, does it mean mmoja wao ni for sale? Mwanadamu? No, no. Anyway, niseme Kisumu. Nikatoka kule nikavuka milima na mabonde. Ambapo basi nikafika katika eneo la Njoro hapa Nakuru. Njoro, ukirejea tu hapa Nairobi Njoro, ambapo eneo la Njoro wazee waliotembelea binti yao walijua kilichomtoa kanga manyoya baada ya kukataa kula wali. Unajua ni eneo, Njoro ni eneo la Central. Kwa hiyo basi wakawa wamemundia eneo la nini, watu ambao wanapenda mchele hivi wali na kadhalika. Kwa hiyo basi wakawa wameandaa chakula cha wali. Lakini wazee wakasema sisi tumetoka Ingo. Kwa hivyo sisi tunataka ukali na kuku. Ndio tujue umetuheshimu. Na mzee mwenye boma, unajua ni pahala ambapo ni kwa wakwe. Kwa hivyo basi mwenye boma akasema fanyeni hivi, hali ya uchumi ni mbaya. Kwa hivyo jumbe kuja kuleni chakula kipo, lakini kusema ati waundie kiingia ati kuku hatuundi. Walijua hajui. Hawakuundiwa, walikaa njaa siku nzima wakijaribu kuprotest. Okay, watu wa Ingo waliprotest, alafu finally watu wa familia ya Njoro hawakupika. Kwa hivyo ikabidi wa fast ama ni kwa hunger strike, semi kitu. Naam, niruhusu basi nimalizie katika eneo la kule Machakos. Nikavuka nikapita Nairobi, nikaenda mpaka Machakos kule eneo la mpaka Donyo Sabuk kule Machakos. Na kule Machakos inaonekana kuna jamaa mmoja wa eneo hili anawaza kwa kina namna ya kumtuliza mkewe anayetishia kumwacha. Huyu jamaa ako na tatizo kwamba mkewe amesema kwamba mimi nakuacha, mimi naenda nakuacha. Na unajua alifanya kosa gani? Sijui angalikuwa ni utafanyaje. Mmetoka mmeenda kwa sherehe mahali ama mmeenda ushago ama mmeenda kule mmeenda. Na walipokuwa pale kwa hiyo karamu ambayo inaendelea pale ushago, mtoto mmoja katika kule akasema, kwanza wa kwanza walikuwa wawili. Dadi, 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 wakakimbia. Yaani wewe una mume wako hapo, alafu hiyo mume wako watoto wametokea kule wawili, wanasema dadi, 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 ai umepotea dadi, karibu. Wanakuja, jamaa akajifanya anaangalia kando, unajua watoto ni watoto tu. Yule akamwambia dadi ni wewe tunazungumzia. Alafu the younger one kwa innocently akasema, dadi, na mbona siku hizi huwa hukuji kututembelea? Dadi, mbona huwa hukuji kututembelea? Haya, tafakari zaidi mpendwa msikilizaji. Yaani anafika mahali anamwambia, anamuuliza mbona hukuji, very innocent, you know? Mbona hukuji kutembelea siku hizi? Kumaanisha kwamba umekuwa ukiwatembelea. Na huyu ni mtoto mdogo, miaka kadhaa tu. Si kumaanisha kwamba si kitu kilifanyika kitambo sana kabla. Naongea kuhusu kitu cha hapa katikati, wakati alikuwa bado tayari ashaoa. Na mke wake walikuwa na yeye anasikia. Kama mke utafanyaje? Juu hii ni ishara kwamba maybe amekuwa akikuja ushago na kuacha Nairobi ama town, alafu kumbe ni kama na mke mwingine. Kwa hivyo basi alimwaibisha, sababu mke wake amemtishia kumwacha. So amwache asimwache. Haya. Tafakari zaidi. Ndio zile pita pita za kwangu asubuhi ya leo mpendwa msikilizaji. Kafika eneo la Njoro kule Nakuru, vile vile pia kule Seme Kisumu, na vile vile pia eneo la Donyo Sabuk Machakos. Haya, wasemaje? Na make sure umesubscribe pale popote pale ulipo, make sure umesubscribe hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, then make sure ukiambia sign in na Gmail account yako, then baada pale copy the link, share, nipe thumbs up, Vile vile pia weka comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umeclick subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, then fuata mengine, nitakuwa vema zaidi. Victor Mandala kwenye VG Mambo. Bye bye.